Yes.
Mtoto huyu ni ushuhuda wa kwanza ambaye alimwona mtoto huyu.
Amen.
Mtoto huyu ni ushuhuda, maana Mungu ametenda.
Amen. Yes.
Mtoto huyu nililazwa naye mwaka jana the whole year, nilikuwa niko wadi na kutoka na kurudi wodi.
Hallelujah.
Alipofanyiwa vipimo ikasemekana yuko na moyo umefura, yuko na kidney imefail, yafanyiwa operation atolewe kidney, abaki na kidney moja.
Mm. Mm-hmm. Yes. Yes.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Oh, Jesus.
Nilikuwa niko wodi. Mtu akisema ukifunga siku 7 unakufa, ni muongo, hana Yesu.
Yes. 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 Ah.
Ninamwamini huyu Mungu kwa yale makubwa ambayo ametenda kwa huyu mtoto.
Yes. Yes.
Amepona, kidney iko sawa, moyo uko sawa.
Yes. Amen. Amen. Hey. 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 Wewe. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, umetenda haya, ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe, Mungu wa milele, ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe Baba, ni wewe Baba.
Shuhuda kwa mara ya pili,
Yes.
mamake huyu ambaye ni huyu ambaye jana alikuwa yasumbuka,
Yes.
vile unavyomuona mtoto yule alishikwa na wazimu.
Yes.
Kama ni mavi alikula, kama ni mikojo alikunywa.
Yes. Yes.
Sikuenda na dispensary.
Yes.
I trust my God.
Yes. Kizungu hicho, kizungu hicho.
Ninamwamini huyu Mungu.
Ah.
Yale makubwa anayotenda katika nyumba yangu ni makubwa na ni mazito, ambaye hakuna mwanadamu ambaye ayaweza.
Yes. Hallelujah.
Tena
Sifa ni kwa Bwana.
kwa madhabahu ya Yerusalemu amepona.
Yes. Oh.
Amina. Shetani akaja akamwingilia, yuko form 3, akanipatia watoto wajukuu wawili.
Yes. Yes. Yes.
Nikasema asante Mungu.
Yeah.
Mtoto yule alikataa kwenda shule, akapata wafadhili, akasema mimi sitasoma tena.
Ndio. Yes.
Wafadhili wakasema mama, tufanyeje?
Yeah.
Kuambia waambie, andikeni hapo ya kwamba mtoto huyo atasoma.
Hey. Yes.
Mwenyewe amekataa, wanasema atasoma. Nikamwambia hapana, ninaye Mungu ambaye atabadilisha hiyo nia yake, hiyo akili yake, na akaleta ile roho ya kukubali masomo.
Yes. Yes. Aha. Yes. Eh. Yes.
Wakaandika. Nikakaa naye nikamhoji, akasema sitasoma. Nikaingia kwa magoti, nikaenda kwa madhabahu na sacrifice ambaye hakuna yeyote ajuaye, ni Mungu peke yake yeye.
Yes. Eh. Kabisa.
Nikamwambia Baba, ninadai ile roho ya kwanza irudi, maana wewe ni Mungu wa rejesho, na Mungu akarejesha.
Eh. Yes. Eh.
Mwaka jana mwezi wa kwanza mtoto akasema, mama, nitafute shule nirudi kusoma.
Yes. Aha.
Amerudi shule.
Yes.
Baada ya kusema amekubali kurudi shule, siku ya tatu wafadhili wananipigia simu, umeongea na mtoto wako anasemaje?
Mm-hmm. Aha. Aha.
Mwambia mtoto amesema na kurudi shule.
Yes.
Are you sure of that?
Eh, wewe. Ni kizungu ama ni Kigiriama?
Akasema ni sawa. Mtoto akija nyumbani, mpe simu niongee naye.
Eh. Yes.
Kumbe yuko hapo kando, baadaye akamwambia shika simu ongea naye.
Eh.
Akasema ni kweli nataka kurudi shule.
Yes.
Kwa mama, mpe simu mama.
Yeah.
Mama, tafuta utuletee fee structure.
Yes. Eh.
Nikamwambia niko tayari.
Uh-huh.
Nikatafuta shule.
Mm-hmm.
Kanisa lilisaidia kutafuta shule.
Yes.
Mzee kanisa akanitafutia shule na akapata nafasi.
Yes. Uh-huh.
Nikaenda shule. Kabla sijaenda shule nilikuwa sina, nikaambiwa nifanye shopping. Sina pesa ya shopping.
Mm-hmm.
Pastor alinishika mkono.
Yes. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Oh, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Oh,
Nashukuru Mungu. Nilienda naye shule.
yes.
Nilipofika shule akaambiwa hajalipiwa.
Mm-hmm.
Lakini kuna yule mwalimu ambaye alinitafutia nafasi. Akasema, mama nenda nyumbani, huyu nitasoti na hawa ambao wanamsimamia.
Yeah. Yes.
Nikarudi. Nilipofika Mtito Andei napigiwa simu. Mama, hawa wafadhili wamelipa. Wamelipa ngapi?
Uh-huh.
Wamelipa za mwaka mzima.
Ah.
Siku tulienda Friday. On Monday wakawa wanaanza mtihani.
Yes.
Anasema mama, nitaandika nini? Kamwambia andika kile ambacho kiko katika akili yako.
Unajua. Hey, hey, wewe.
Na Mungu atakukumbusha yote.
Amen.
Mwanangu alifanya mtihani.
Uh-huh.
Majibu alivyokuja alipata B+.
Hey, hey, hey. Hey.
Baada ya kukaa nyumbani 2 years bila kushika kitabu.
Yes. Hallelujah.
Aliyefanya ni Mungu.
Mm.
Hakuna yeyote awezaye haya yote.
Hakuna kabisa.
Ni Mungu peke yake. Njoo kwa Yesu.
Hey!
Mwana Kadzonzo, njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu wewe.
Hey!
Ushuhuda wa tatu ni mimi mwenyewe.
Yes. Mm.
Nilishikwa na kansa ya titi.
Yes.
Nilikuwa na kidonda kwa titi ambacho kitia maji, anasema hapo hapo.
Yes.
Nilipoenda kwa tezi akasema hiyo ni kansa yaanza.
Mm.
Mama, ni uanze tayari wewe.
Yes.
Uanze matibabu na mapema.
Yes.
Nikamwambia daktari, mimi sio wa kansa. Mimi ni wa Yesu Kristo.
Hey.
Mimi sio wa kansa.
Hey.
Brother yangu alikufa na kansa. Kazini yangu alikufa na kansa.
Uh-huh.
Shangazi yangu alikufa na kansa.
Uh-huh.
Kuko na watu 18 sasa wamekufa na kansa kwa familia.
Yes.
Lakini sio mimi.
Si wewe na itakuwa wewe.
Mimi ni wa Yesu. Mara ya pili ikaingia kwa jicho. Jicho nikawa sioni. Ni machozi tu. Naenda kanisani na kitambara. Lakini nilipochukua hatua kwenda hospitali, wanasema mama, hii ni kansa yaanza.
Mm-hmm.
Nikamwambia Yesu, mimi sio wa kansa.
Yes.
Wewe na makaratasi yako daktari baki nayo.
Yes.
Mimi ninaenda na Yesu wangu.
Eh.
Maana nimekuja na Yesu wangu. Na nitarudi na Yesu wangu.
Ndio. Eh.
Nilipona jicho. This year nikaanza na shida ya tumbo.
Yes. Uh-huh.
Baada ya mtoto tu amepona.
Yes.
Mama mtoto figo, mama figo, nyanya figo.
Eh. Uh-huh. Eh.
Nikasema wewe shetani, kwani umenizoea?
Uh-huh.
Mimi si wako, kwangu hakuna nafasi.
Uh-huh. Yes.
Akasema kansa. Napima ati kansa, kansa ya kizazi.
Katika. Eh.
Tena kuna kazini yangu naye ana kansa ya kizazi.
Eh.
Tena akaletwa kwa ndoto.
Eh.
Dadangu, mimi nateseka na hii kansa, na wewe pia ishakuandama.
Uh-huh. Eh.
Kwa hivyo wewe jipange na mapema.
Uh-huh.
Kwa ndoto nikaenda kwa madhabahu, nikasema mimi sio wa kansa, mimi sio wa ukoo, mimi sio wa familia, mimi sio wa jamii, mimi ni wa Yesu Kristo.
Eh. Ashindwe. Eh. Eh. Wa Yesu. Wa Yesu. Eh.
Nimepona, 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 nimepona.
Eh. Ah. Eh. Yes.
Ninampenda huyo Yesu.
Yes.
Kama hujampenda Yesu, kama hujampokea Yesu, mpokea Yesu siku ya leo, usikie utamu wa Yesu, maana Yesu anatenda yale magumu
Eh. Yes. Mm. Ndio.
Hallelujah.
Shetani hana nafasi tena kwangu.
Hallelujah.
Yesu peke yake anayetawala.
Yes.
Maana nimemtumainia yeye. Maisha yangu nimemwachia yeye. Watoto wangu nimewachia yeye.
Yes.
Na nitaishi mpaka nilee vitukuu na vilembwe.
Yes. Amen. Amen. Kwanza njoo kidogo, njoo kidogo mama. Anasema tulipofanya maombi, daktari alipompima kwa kliniki, ndio sasa ampe kliniki mbili za mwisho. Ati alikuulizwa alienda wapi?
Daktari aliniuliza, mama, hizo picha nyingine ziko wapi? Hizo previous ziko wapi? Nikamwambia nimeziacha nyumbani. Naweza kuzipata? Akamwambia hata sasa napiga simu ziletwe. Nikapiga simu mwanangu lori na akazileta. Walivyokuja angalia na ile ya siku hiyo, wanasema mama, kwani ulienda kwa mganga gani? Nikamwambia ninaye Yesu Kristo wa madhabahu ya Yerusalemu ambaye aweza ponya. Hakuna ugonjwa ambao Mungu yuwashinda. Njoo kwa Yesu.
Yes.
Wewe unaniangalia, njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Wewe unateseka hapo, njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Mimi sina haya na huyu Yesu. Maana ninamjua huyu Yesu wangu. Ninamwamini huyu Yesu wangu. Amenitoa mbali ajabu ambao mwanadamu hawezi.
Hallelujah. Hallelujah. Asante mama. God bless you. Sifa na utukufu tunampa nani? Sifa na utukufu tunampa nani? Yerusalemu watu wanaishi wa miujiza miujiza tu. Wanaishi wamemuona ona Mungu tu. Hallelujah. Mwanangu njoo,